Uchebe Yanga, mambo yamekuwa mazuri.
Yanga
Jana tumezungumza
niliwaambia kama Yanga haitaenda makundi Kolo anatutesa.
hapa, kuna shughuli.
Ah, usijali, usijali.
Kuna wachawi wanaingia sasa hivi kuanga. Na waona wanakuja kuanga kwa ajili ya kupata matokeo kesho.
Ehe, tuondoke
Niliwaambia mapema, Yanga hii kama haitafika makundi, Yanga hii kama haitafika makundi, niko tayari kunyolewa ndevu zangu za thamani. Niko tayari kunyolewa ndevu zangu za thamani kuliko klabu ya Makolo. Hatimaye Mungu kasikia. Mungu awali siku zote anatetea ndevu zangu kwa nguvu kubwa sana. Zimelindwa kwa nguvu ya Mungu. Umenielewa? Kwa nguvu ya wachezaji wa Yanga wakasema kwa nini unyolewe ndevu zako? Hatimaye Yanga iko makundi na leo tumepeperusha bendera. Tumepandisha hadhi ya ligi. Hadhi ya ligi yetu imepanda mpaka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
juu Young Africans yao
Nafasi ya hiyo tunazungumza ligi yetu leo tumeipeleka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa Yanga kufuzu kuingia makundi. Lakini pia Yanga imetoka nafasi ya 12 mpaka ya 7, unajua hiyo?
Nafasi ya 12
Mpaka ya 7 kwa ubora
Afrika.
Ndio maana wanaogopa.
Afrika. Watu walikuwa hawataki Yanga ifike huko. Sasa Yanga tumefika. Sasa jitafute kwenye makundi huko. Jichanganye kwenye makundi huko. Tumewaambia tunaleta kocha lenye profile kubwa sana.
Oya, bodyguard huyo.
Kocha ambalo
Nilisikia sikia hivi
huyo kocha kocha Leno hilo mwanangu. Pila la Ureno tunaliona hili hapa. Hili hapa linatembea.
Na msimu huu tunashika hadi nusu finali.
Ebo. Sawa, taratibu tunakupa.
Tulia kwanza. Ehe, tuendelee Uchebe.
Umesikia? Umesikia? Kuna jambo linalokuja sasa hivi kuanzia makundi. Kama wana Yanga tumeshaipata la, basi la inakuja kwenye makundi hapa.
Raha inakuja
Kwenye makundi. Yaani kama tumeshaifuata la, basi la inakuja kwenye nini?
kwenye makundi.
Rais kashakiri. Yaani hakuna kitu ambacho mimi nafurahia kupata kiongozi ambaye anajua kukiri mapungufu yake. Engineer Hersi, Mungu amweke miaka buku wa Mungu.
Amekiri nini Engineer Hersi?
Kwamba tulikuwa kwenye msoto mkali. Wana Yanga tuvumiliane, tunaenda kwenye raha, kwenye burudani. Yaani hili pira tulokuwa tunaliona la papatu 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 papatu, tumeshinda, tumefanyaje? Sasa kwenye makundi kocha anayekuja kupiga mtu 6 7 8 9 ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kuanzia makundi, hesabu Yanga iko robo finali.
Watu watalia.
Hesabu Yanga ya nusu finali. Hesabu Yanga ya finali. Hesabu Yanga bingwa Champion League. Umenielewa?
Kama ni mapema sana kwenye mechi moja tu ambayo umefanikiwa kufuzu hatua ya makundi, unajiamini kiasi gani?
Najiamini kwa sababu na wachezaji bora. Nina wachezaji ambao watu kimleta Messi anaanzia benchi. Unabisha sasa? Unabisha?
Rudia vizuri.
Nasema hivi, nina kikosi bora, nina wachezaji bora ambaye hata ukimleta Messi, Rafinha, ukimleta
Lamine Yamal.
tulia tulia taratibu. Umenielewa? Ousmane Dembele mwenyewe. Umenielewa? Anaanzia benchi. Wewe vipi?
Pacome anakalisha tu benchi.
Wewe sikiliza.
Maxi anakalisha tu benchi.
Ngoja. Yaani unajua kuna jambo moja linalo lazima tuzungumze. So bla bla. Yanga tunajua mpira. Wote mpira mnaona. Hivi leo hii kwa kiwango cha Pacome Zouzoua ambaye ameibeba Ivory Coast kwenda kucheza kombe la dunia 2026. Ukimweka Ousmane Dembele anatia dafu.
Hamna, uongo.
Na kuuliza.
Uongo.
Mimi nikibisha nitaulizwa nilikuwepo. Nikibisha nitaulizwa nilikuwepo.
So ulikuwepo tu. Wewe uone kiwango chake? Usiseme kwani ulikuwepo. Wewe uone kiwango chake?
Amefunga lazima tuone kiwango.
Ndio maana tunawaambia kiwango hiki cha wachezaji wa Yanga leo hii tunamweka Doumbia pale. Umenielewa? Tunamweka alafu mchukue mchezaji gani unayemwona wewe bora?
Dumbia.
Taja Ulaya kuanzia, taja kuanzia Man City tu. Wewe mchezaji gani unayeona ni hatari? Najua utamtaja Haaland. Nilijua ndo unakoenda. Hivi Clement Mzize na Haaland yupi bora?
Clement.
Ngoja Man City wenyewe. Man City kama wangekuwa muoni Clement Mzize si bora, wasingetuletea ofa ya kumtaka Clement Mzize.
Ofa imekujaje?
Unabisha sasa?
Kimya kimya.
Sisi ofa tumekataa msimu uliopita.
Msimu uliopita tumekataa, tukamwambia Clement Mzize, ngoja kwa bilioni 3.
Ya nini? Ya
Mzize imekuja bilioni 4. Tumewambia no, hatukubali. Hiyo mbona ni hela ya nani? Ya bonus. Ya wachezaji, kila game wakishinda tunatoa. Msimu huu si bonus tumeweka bilioni 4. Sasa tunamtoaje Mzize kwa hela ya bonus? Tumekataa, ni matusi. Man City ambayo ina Haaland wakasema hivi, tunamtaka mchezaji kama Clement Mzize. Maana Haaland tayari anazeeka. Umenielewa? Rais wa Man City amekuja kuleta ofa, sisi tumekataa. Leo hii Yanga hii itakapombamiza mtu kwenye makundi goli 7 mtu, goli 8, wanaanza kusema tunatumia uchawi. Ndio maana nasema hapa, wasije akasema tunatumia nini? Uchawi. Tunatumia kiwango cha wachezaji tulionao. Sisi tumewekeza. Tunavyozungumza bilioni 100, tunazungumza kwenye thamani pia hata ya wachezaji. Umenielewa? Leo muangalie Dumbia wa thamani gani? Kouma wa thamani gani? Boeli wa thamani gani? Mwangalie Clement Mzize, mwangalie Pacome Zouzoua anayecheza 2026 kombe. Hivi ngoja. Umenielewa? Ngoja. Unajua tukisema sana wanasema Uchebe unajidai mno. Umenielewa? Watu wengine kama kuna timu kutoka Tanzania yeyote inayoshiriki ligi moja na Yanga, washukuru kupiga picha na Pacome Zouzoua. Mimi nawaambieni ukweli, siwafichi.
Mchezaji pekee ambaye atacheza anayewakilisha Tanzania katika michezo ya ndani ya NBC katika kombe la dunia mwakani.
Yes, safi. Nilitaka useme hapo hapo. Alafu useme huyo mchezaji, umenielewa, yuko chini ya Rais Engineer S.
Anachezea Young Africans.
Yani umesikia? Ngoja kwanza. Sijui niweke kakidokezo kidogo, mnaniruhusu?
Ndio.
Najua michuano ya kombe la dunia itatangazwa kwa Kiingereza. Umenielewa? Watangazaji wote watatangaza kwa Kiingereza. Sasa hebu imagine, vuta picha 2026 kwenye kombe la dunia. Anatokea mtangazaji anakuambia this is Pedro Pacome Zouzoua from Tanzania, NBC Premier League, the Young African, one of the team who own this player. This is now come to
Tosha, tosha, tosha baba. Tosha.
Sawa. Kwa hiyo Vitu vipo.
Kumbe vitu vipo.
Umenielewa? Sasa tunapata ile ladha, yani ya Pacome anavyotangazwa kule na anavyoitangaza NBC, anavyoitangaza Tanzania, anavyoitangaza Yanga. Oya, mimi nataka niwaambie. Yanga niliwaambia timu tatu tu zinazoenda makundi.
Ulisema.
Na nilisema na narudia tena. Azam kashaenda, sio? Matajiri wenzetu kutoka Chamanzi. Yanga kutoka Jangwani, tajiri wa pili niko makundi. Leo saa 1 anayeenda mwingine tajiri kutoka Singida, wataalamu wa alizeti. Umenielewa? Aliyebaki unasikia, ngoja kwanza. Naomba hapo kwanza, hebu taratibu. Taratibu. Naomba jamani waandishi, naomba msiwe na haraka. Umenielewa? Siku zote kitu chochote kikishachoka kinatengwa. Umenielewa?
Ina maana gani?
Ipo hivi, kitu chochote kikisha choka kinafanyaje?
Kinatengwa.
Mimi sihitaji timu, ila nasikia Tanzania kuna timu inaitwa Simba. Wenzetu wanaona kama ni dekio. Umenielewa? Ni sehemu ya kufanyia mnada. Ila wao sisi Tanzania tunaita timu Simba, tunaita timu, sio? Ni sehemu ya maonyesho, ila sisi tunajidanganya, afu wanasema kuna tajiri amewekeza. Hivi jamani, twende taratibu. Matajiri wako wawili tu hapa Tanzania. Tajiri wa kwanza huyu anayetupa raha wa Tanzania wote. Tuna enjoy, anatulipia viingilio, anatupatia nani ubwabwa, anatupatia supu, anatupatia GSM cola, anatupatia GSM water, anatupatia jibusi. Maisha yanaendelea, sio? Tajiri wa pili sasa, yeye ni mtaalamu wa kulalamika. Utajiri wake umejaa kwenye malalamiko. Oh, wao watoto wananitia hasara. Hawa watoto sijawahi pata faida, sioni faida ya kusomesha. Baba, nani alikwambia uzae? Nani alikwambia kuwa tajiri? Tajiri hajawahi gawa hata pipi, unamwambia tajiri kweli? Tunaheshimiana. Mimi nataka niseme hawa wanaocheza kesho, na naweka ofa, kama kuna mtaalamu yeyote, kama kuna mtaalamu anayeweza kuifanya hii timu kesho isifike makundi, mimi nitatoa ofa ya milioni 2.
Rudia vizuri hiyo ofa.
Nasema hivi, kesho kama kuna mtaalamu yeyote Mimi Uchebe Yanga sitaki kujificha. Adui yako muombe. Umenielewa? Mwizi, umesikia? Ngoja. Adui yako muombee njaa. Na anasema hakuna mwizi anayeombewa aende kuishi.
Okay.
Mwizi siku zote anasomewa dua afe. Kwa mimi nachoomba, kama kuna mtaalamu yeyote, awe shehe, awe padre, awe mzee wa vibuyu, anayeweza kuhakikisha Simba kesho anatolewa asifike makundi, mimi niko tayari kumpa milioni 2 kama zawadi.
Okay.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hapa mimi sitaki kupepesa, sitaki kuficha. Mimi naomba waandishi muipeleke, msiifiche hii.
Lakini Uchebe, tulikubaliana kwamba kimataifa mnakuwa pamoja.
Wewe sikiliza, mimi siwezi kuongozana na mtu mwizi.
Kaiba nini kwani?
Ameiba nini?
Umenielewa? Kwani hajawahi tupiga viingilio na mechi hatukuangalia? Huo si wizi? Huo si wizi?
Si walifidiwa wale.
Ah, twende taratibu. Huo sio wizi.
Walifidiwa Uchebe, lakini.
Mimi nililipa kiingilio cha kuona fainali hapa, wakaniambia niende kwenye bonanza lao. Huo sio wizi? Mimi mwizi niendelee kumwombea aendelee kuishi duniani kweli?
Kwa hiyo ulilipa Uchebe ili uje upate burudani.
Burudani nimuone nani? Yule Yusuf Dayo Kamara.
Kamara.
Yes, safi sana mwandishi. Niwaone wale. Wakanizungusha hivi chwa. 50,000 yangu ya VIPA, huo ni wizi. Umenielewa? Kuna mechi moja walitangaza kiingilio mapema sana, nayo tukaingia mkenge mpaka leo haijulikani liko. Wewe leo Mtanzania gani atakayelala aanze kuombea mwizi aendelee kuishi? Tukubaliane hapa. Kama kuna Mtanzania yeyote anayeombea mwizi aendelee kuishi, atuambie, tukampime hata akili yake. Umenielewa? Mwizi anaombewa mambo mabaya ya kufa, afe kabisa, hicho kizazi kiteketee, kisiendelee na tuchome moto. Kwa mimi nachoomba, kama kuna